You are saying you are going to look for God.
Lakini wewe mwenyewe uko na imani?
And you yourself, do you have faith?
Prayer and fasting pia inafaa uwe na imani
You need to have faith when you are coming to pray and fasting
kuhusu yale maono yenye Mungu amekuonyesha.
concerning the vision God showed you.
Kwa hivyo wanamtafuta kwa njia zote.
So they are looking for him in any way.
Hata wengine wanaenda katika milima,
And some go even to the mountains.
wengine wameenda kama katika zile prayer center,
Some they go for prayer to prayer centers.
lakini wako na imani.
But do they have faith?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea pale.
Wanakaa kama watu wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Mstari wa 3. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Mstari unaandika sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba mbona tunafunga lakini hatuoni?
Why do we pray and fast and we don't see?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mbona watu wanafunga lakini hawaoni matokeo?
Why are people fasting and they don't see the results?
Mbona makanisa inafunga na kuomba lakini haioni matokeo?
Why is the church fasting and they don't see the results?
Matokeo inakuwa vita kanisani.
Results is just fighting.
Matokeo itakuwa mchanganyiko wa vitu.
It is just confusion.
Matokeo ni uongo.
It is just lying.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona tunakaa kufunga na kuomba?
Why do we pray and fast?
Yaani tukuja hapa Thursday tufunge mpaka Saturday,
We come here, pray from Thursday to Saturday,
lakini matokeo ni watu kukaa katika umaskini.
and the result is poverty.
Matokeo ni watu kukimbia kanisani.
The result, people are leaving church.
Hatuko hapa kwa ajili ya vitu kama hizo wapendwa.
We are not here for such things.
Mimi nakuhakikishia, ikiwa tutakuja hapa ati tukimaliza kufunga,
I'm telling you, if we will come here that after finishing prayer, then the results, people are leaving church.
alafu matokeo watu wanatoka kanisani, matokeo watu wanazama katika umaskini, matokeo sasa ndio hata maono ya kanisa inasimama.
People are getting into poverty. And we find that the vision will stop.
Tutakaa katika nyumba zetu, hatutakuja hapa kufunga.
It is better we will stay in our houses, we will not come and pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anauliza,
Yes.
Because God is asking.
wanafunga lakini hawaoni,
They are fasting, they don't see.
hakuna matokeo, watu wanaendelea kuteseka, lakini tunasema siku 21 tunafunga.
There are no results. People are suffering. But we are saying we are fasting for 21 days.
Wiki ijayo tunataka tufunge usiku na mchana,
Next week we want to fast day and night.
na hatuoni matokeo.
And we don't see the results.
Hakuna maono, hakuna ndoto zenye zinakuja,
There are no dreams, there are no visions.
hakuna watu kuishi katika maisha ya kiroho.
People are not living a spiritual life.
Watu ni kusengenyana kanisani, ati tumekuja kufunga.
People are just gossiping that we have come to pray and fast.
Hiyo si kufunga yenye Mungu anataka.
It is not the kind of fast he needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea pale.
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe
Siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu.
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ule wakati wenye unakuja kufunga,
The time you are coming to fast,
unajua wewe unakuja kwa sababu ya ubinafsi wako.
you know you are coming because of your selfishness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujakuja kwa ajili ya mwelekeo wa Mungu,
You have not come because you are led by God.
lakini wewe unajua tu naenda kuomba kwa ajili ya kubarikiwa,
But you know you are going to pray so that you get blessed.
ili nikibarikiwa ndiposa mtu fulani atajua mimi ni nani.
So that when I get blessed, is when so and so will know me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakuja kanisani kwa sababu maisha yenye unapitia ni mabaya,
You are coming to church because the life you are living is bad.
na Mungu akikubariki huyo mwenzako aone na atajua wewe ni nani.
And when God shall bless your friend to see, and he will know who you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiposa unaona kanisani watu wanaenda kufunga, lakini mioyo zao haziko pamoja, mioyo zao ziko utofauti.
That's why in church, people are going to pray, but their hearts are not together. There is no unity.
Kila mtu anaomba vitu zake.
Everyone is praying their own prayers.
Kama tunakuja kuomba kwa ajili ya kanisa,
When we are coming to pray for the church,
wapendwa, tutaomba maombi ya umoja.
we will be praying in unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutakuja hapa katika maombi ya kufunga
We will not come here to pray and fast.
alafu tunapata mwingine ako kwa ile kona amelala,
Then you find somebody sleeping there.
mwingine ako huko amelala,
Someone is sleeping here.
alafu tunatoka kuanzia saa 12 inafika saa 12 tunasema tuombe.
Then from 12 to 12, We are closing the prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatukuji kwa ajili ya ubinafsi wetu,
We are not coming because of our selfish ambition,
lakini tunakuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu
but we are coming for the glory of God
na kujenga maisha yetu ya kiroho.
and to build our spiritual lives.
Endelea pale.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Tazama, ninyi mnafunga ili mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi za uovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnafunga na kuomba kwa sababu ya kugombana.
You are praying and fasting because you want to argue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unaona watu wengine hawataki hata kukuja kufungia kanisani.
That's why some people, they don't want to come to church.
Ikifika wakati wa kufunga, yeye anajitolea peke yake, anaenda pale msituni.
When it is a day of prayer and fasting, he goes away on his way.
Anaenda kupiga mguu chini kwa ajili ya jirani yake.
And he's going to pray against the neighbor.
Kufunga njia za jirani yake.
And closing the doors of the neighbor.
Kwa sababu waligombana na jirani yake.
Because they disagreed.
Yaani mnafunga lakini kwa ajili ya kugombana.
You are just fasting just to fight each other.
Kubishana.
Just to exchange words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamfungi kwa ajili ya amani.
You don't fast because of peace.
Hamfungi kwa ajili ya upendo.
You don't fast because of love.
Na ndiposa unaona hakuna matokeo, hamuoni.
And that's why you don't see results.
Maana Mungu mwenyewe hawezi leta matokeo mahali penye kuna giza.
Because God cannot bring a result where there
Kama mimi nitakuja kufunga hapa kwa ajili ya ndugu Eric aanguke,
When I will come to fast so that Eric may fall,
mimi nakuhakikishia shetani ndiye atajibu.
I tell you the devil will answer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu hawezi jibu maombi kama yale.
But God can never answer such a prayer.
Mungu hawezi jibu maombi yenye nitakuja kufungia mganga akufe hapa.
God cannot answer prayer to kill a witch.
Hata kama ni mimi aliniroga, sina uwezo wa kumuua huyo mganga.
Even if it is me who is I don't have power to kill him.
Mungu tu peke yake ndiye ako na mkono wenye unaweza mfikia.
It is God himself who can touch him.
Na kwa wakati wake.
And is in his own time.
Ama aweze kumbadilisha.
Or change him.
Lakini hatukuja hapa maombi ya kufunga watu.
But we are not coming here to pray to put others in
Hatukuja hapa maombi ya kuona kiroho vile ndugu yake alikuroga.
We don't come here to see people's futures.
Lakini tunataka maono ya Mungu itimie.
But we want the vision of God to come to pass.
Kwa sababu hiyo ndio lengo lenye Mungu alitupatia.
Because that is the main business that God gave us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bado kama huu unatafuta mbinu vile unaua wenye walikuroga,
If you are looking for ways to kill people who bewitched you,
unaharibu wakati wako.
You are wasting your time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipookoka,
When I got born again,
sauti yenyewe ikaniambia
a voice spoke to me
ya kwamba hakuna mtu atakayeniroga.
That there is no one who will bewitch me.
Mimi hata naweza ingia katika ile shrine ya mganga.
I can even get into the shrine of the witches.
Na hata kama nitasikia vitu zikiongea hapo, mimi nitakaa hapo na nitamhubiria injili.
And I will get inside there and I will preach the gospel.
Hakuna mganga mwenye anaweza fanya niweze kwanza kutetemeka.
There is no witch who can
Kwa sababu hana uwezo wa kuniroga.
Because you don't have power to bewitch me.
Lakini ukiendelea kutetemeka na waganga,
But when you continue fearing the witches, You will be bewitched.
utarogeka. Hata kama huu unakuja church.
Even if you come to church.
Endelea pale.
Kufunga kama huku kwa siku ya leo hakutafanya sauti zenu zisikike juu. Mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ndiyo saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Je, hii hali ya kufunga ndio Mungu anahitaji?
Is it the kind of fast that God wants?
Ati sasa umekuja hapa Thursday kufunga, sasa ukisimama pale kwa mlango mtu akipita hata akikusalimia umefura.
That when you are fasting, you are disagreeing with everybody.
Unasema unajua nafunga.
You are telling people that I'm fasting.
Yaani ukienda tu pale kwa duka,
When you go there at the shop,
ukiambiwa tunapa mkate usichukue.
When you are told there is a bread here, can you take it?
Unajua nafunga.
You know I'm fasting.
Yaani kujionyesha,
You are showing up.
kuinamisha vichwa,
You are bowing down your head.
ukiwa very serious.
And you are serious.
Ukiwa umevaa magunia,
And you have sackcloth.
yaani unatembea ukijionyesha kila mtu ajua kwamba umefunga.
Walking with sackcloth everywhere, telling people I'm fasting.
Tuna wakati wenye nilikutana na mtumishi akanichekesha,
There's a time I met a man of God and
ati amefunga siku 14.
he fasted for 4 days.
14.
Oh, 14 days.
Sasa vile amemwekelea tu mwanadada mkono hivi alianguka chini.
So the way he just lifted his hands toward a lady, and the lady fell.
Hiyo kumbafu ndio jisifu kuzimu.
That kind of foolishness is from hell.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema haufai kujionyesha.
The Bible says that you don't need to show it.
Acha Mungu mwenyewe aonyeshe.
Let God himself show it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ataonyesha kwa njia gani?
How will God show it?
Ule wakati wenye utamwekelea yule mwenye alikuwa na ukimwi,
The time you will lay your hands on the sick,
akirudi kupima wanapata hakuna ukimwi.
when they go back to the hospital, they will find them negative.
Alikuwa na kansa,
When he had a cancer,
akirudi kupimwa kansa ilipona.
when their test is done, they are healed.
Lakini wewe mtu hajaona vile kipofu alitembea, lakini unakuja unasema niliomba mpaka kipofu akaponya. Nani mwenye aliona?
Who saw it?
Nani mwenye alishuhudia?
Who testified?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kufunga kwa kujisifu Mungu hataki.
Fasting and praising yourself, God does not want.
Kufunga kwa kujionyesha Mungu hataki.
Fasting and showing yourself, people, God does not want.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kama utafunga katika ile hali,
Because when you will fast in that manner,
utakuwa unaita kitu yenye inaitwa alsa.
you will be calling ulcer.
Utakuwa unaita alsa katika maisha yako.
You will be inviting ulcers in your life.
Kwa sababu utafunga na hakuna kitu yenye inatokea, matokeo mazuri hakuna,
Because you will be fasting and there is no good result.
na unaumiza tumbo.
And you are just destroying yourself.
Mwishowe acid itakuwa mingi na itaanza kukula viungo vya tumbo.
At long last, you will be infected by ulcers.
Unajipata uko na ulcer.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukifunga kufunga kwenyewe,
But when you pray and fast in a genuine way,
unajua Mungu hawezi leta kufunga alafu tena kupitia kwa kufunga tupate kitu kama ulcer.
God cannot instruct us to fast, then bring a problem after fasting.
Inamaanisha kwamba kufunga ni utukufu kwa Mungu.
It means fasting is a glory to God.
Na kama ingekuwa magonjwa kupatikana wakati wa kufunga, hata Musa angepata magonjwa.
If people could get sick when they fast, even Moses could get sick.
Yesu Kristo mwenyewe angepata magonjwa.
Jesus could have been sick.
Eliya angepata magonjwa.
Elijah could have been sick.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wake ni wa 6. Nasema namna hii, mstari wake wa 6 tumalizie wa 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua? Mimi je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?